Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa ulinzi na kwa yote Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kusonga karibu na Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, atatusaidia, atatutetea katika maisha yetu. Tuendelee pia kuomba Mungu akatujalia mvua ya kiasi. Uharibifu umezidi na Mungu hatatuacha tuangamie. Atatutetea na atatutetea kabisa kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 15 mstari wa 9 hadi 15. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Samsoni akawaambia, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Nao wakamwambia, sisi hatutakuua, ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Watu ambao umesaidia Watu ambao unasaidia na huduma yako, watu ambao ulitumwa kwao ubadilishe maisha yao, walikuwa wamelemewa na Wafilisti, na Mungu akakuteua akakuwekea huduma fulani katika mikononi mwako ili uwatetee. Ndio hao wanasema wamekuja wakufunge na wakukabidhi mikononi mwa adui, mikononi mwa Wafilisti. Ndio hao wamekuja ili wakukabidhi mikononi mwa Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yaani inashangaza kwamba watu ambao unasaidia, unawatetea na kuwapigania, ndio wale wanakugeuka na kukupangia mabaya. Watu ambao umejitolea kusimama nao kwa moyo wako wote, ndio hao wanakugeuka na kupangia mabaya na kujiunga na adui, kurahisisha kazi ya adui, wakushike, wakukabidhi mikononi mwao, ili adui akafanya chochote ambacho anataka kufanya na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, huo ni ungwana? Je, hayo ni mambo mazuri kweli? Mtu ambaye amejitolea kuwasaidia ndio yeye mnapambana na yeye, badala ya kumuunga mkono aendelee kuwasaidia, mnampiga vita, mnamfunga, mnasaidia adui kumshika. Je, muko na akili? Muko na akili timamu ama kuna kasoro mahali? Tumsifu Yesu Kristo. Na wanalitamka vizuri, tumekuja kukushika, tukufunge na tukutie mikononi mwao. Mwao inamaanisha mikononi mwa Wafilisti ambao wanamtafuta kwa sababu anawatetea, anawapigania. Samsoni hakuwa anapigana kwa niaba ya kwake. Samsoni hakuwa anapigana kwa niaba ya kwake mwenyewe, bali ni kwa niaba ya hawa watu wa Yuda, wa Israeli, maana walikuwa wamegandamizwa kwa muda mrefu. Tumsifu Yesu Kristo.
Angalia hata kwenye familia zetu, jumuiya zetu, mtaa wetu, parokia zetu, vikundi vyetu. Mtu anaweza jitolea sana na asimame na familia yao, au asimame na wewe, asimame na nini. Utashangaa huyo mtu ambaye umesimama naye, pengine unamsomesha, pengine unamtafutia kazi, ndio yeye anakugeuka na kuanza kukupiga vita na kuanza kushirikiana na wanaokupiga vita. Anaanza kushirikiana na maadui zako. Anaanza kushirikiana na wanaokuibia. Anawapea siri zako zote. Badala ya kusimama na wewe kwa sababu unamtetea yeye, yeye anajiunga na upande mwingine. Ila hali bidii ambazo unafanya ni za kutaka kuboresha maisha yake. Ni za kutaka kuboresha maisha yake. Lakini unapata yeye anaendelea tu kukupiga vita, anaendelea kukufanyia vitu vibaya, anaendelea kukudhulumu, wanaendelea kusaidia adui. Wanasahau kwamba adui akimaliza atawarudia wao. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi watu ambao tunafanya huduma ya uponyaji, napata wakati mwingine watu ambao tumetumwa kufanya kazi na wao ndio wanatupiga vita sana, ndio wanapiga hata huduma vita, ila hali kazi ambayo tunafanya inawasaidia wao. Wanapotupiga vita mpaka tuondolewe, wanaanza kupigwa na mapepo na kushambuliwa na kupigwa na majini. Wanaanza pia sasa kututafuta, kujeni mtusaidie. Shaka, mlitupiga vita, hamkuona umuhimu wetu, mlijiunga na waliosema asulubiwe. Ndiyo haya inafanyika siku ya leo kwa Samsoni, na hawaogopi, wanamwendea direct, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao.
Wana Padre Pio, yatatendeka hivyo hata kwako. Watakuja wakufunge, watakuja wakutie mikononi mwa adui zako ambao pia ni adui wao. Watashirikiana na adui. Ndio unaona hata nimesema kwenye familia zetu, nasaidia watu lakini wanakugeuka. Wanakugeuka, wanaanza kushirikiana na adui zetu. Wanakugeuka, wanaanza kushirikiana na adui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaanza kushirikiana na adui zetu. Kweli ni jambo baya sana. Kwenye hii somo letu la leo, tukirudi nyuma kidogo, kisoma hiyo Waamuzi sura ya 15 mstari wa 7. Wafilisti walikuwa wamefanya mambo mabaya sana kwa Waisraeli. 7 kuendelea. Samsoni akawaambia hao Wafilisti, kama hayo ndiyo mliyofanya, na hapa kwamba sitaondoka mpaka nimelipiza kisasi. Basi akawashambulia vikali na kuwaua wengi, kisha akaenda kuishi katika pango la mwamba wa Etamu. Wafilisti walikuwa wamewashambulia Waisraeli, shambulia, na Samsoni akasema haitaenda bure, nitalipiza kisasi. Kwa hivyo Samsoni analipiza kisasi au anapigana kwa niaba ya Waisraeli. Kwa hivyo nitakana Waisraeli wamsaidie, watu wa Yuda wamsaidie. Nitakana watu wa Yuda wamsaidie, lakini utaona chenye kinafanyika. Alipomaliza akaenda akajificha kuishi kwenye pango kwa sababu ya usalama wake. Sasa kwenye somo la leo, Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kushambulia mji wa Lehi. Wafilisti wamefika, wamepiga kambi, wameanza kushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda, watu ambao Samsoni alikuwa anawapigania. Watu ambao Samsoni alikuwa anawapigania. Wakawauliza, wanauliza Wafilisti, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Watu wa Filisti wamewaambia chenye wamekuja. Wamekuja wamfunge Samsoni na kumtendea kama alivyowatendea, kumshambulia, kumuua, kufanya nini chochote, kumharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Yuda wanajua kazi au huduma ambayo Samsoni anawafanyia ni kazi kubwa, ambapo inatakikana wanaposema tumekuja ili kumshambulia Samsoni na kumtendea alivyotutendea, hata itakani waanze kushirikiana nao immediately, mara basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni.
Ona ujinga. Kamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Ni mkosi upi? And yet amewatetea, amewapigania. Yaani yote ambayo unafanya wanaiona kama ni mikosi, wanaiona kama ni balaa. Wanaiona kama ni balaa. Tazama mkosi uliotutendea. Yote ambayo unafanya, bidii ambazo unafanya kubadilisha maisha yao, kuboresha maisha yao, wanaiona kama ni mikosi. Wanaona kama ulifanya vibaya, usinge wapigania, usinge watetea. Na waoni kwamba hata ulihatarisha maisha yako kwenda kupigana. Kuna watu wengine hata ukijua wako na ujinga kama huu, hauwezi hatarisha maisha yako kwamba unawapigania, kwa sababu watakugeuka, kwa sababu hata hawaoni bidii unazofanya. Unajinyima, pengine ni fedha, unajinyima, unawasaidia, unajitolea kabisa, ila hawalioni hilo, hawalioni hilo. Wanaona kama ni mikosi unawaletea, hawaoni unawatetea, unawapigania. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Tumsifu Yesu Kristo. Mmesikia hilo jibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Sasa wao watu wa Yuda hawaoni jinsi Samsoni alivyoumizwa upande wake, wanaangalia tu jinsi Samsoni alivyowaumiza, alivyowaua. Hiyo tu ndio huo tu ndio upande wanaona. Tumsifu Yesu Kristo. Hawawezi kuona upande mwingine Hawawezi kuona jinsi ulivyofanyiwa vitu vibaya. Na wanasema tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Ninauliza watu wa Yuda, mnapotaka kufunga Samsoni mumpeane mikononi mwa Wafilisti, mnatarajia Wafilisti ambao wanamtafuta wamfanyie nini? Wampake mafuta, wamsifu, wamfanyie nini? Wafilisti watamuua, watamdhuru. Kweli, mtu ambaye amesimama na maisha yenu, mtu ambaye amewatetea hivyo, mnakuja kuwamfunga kwa nini? Hata mungesema kwamba hata mungetembea mnaenda kwa pango kule ambako amejificha. Sema hatujamuona. Hatujamuona sisi. Wenyewe mkamtafuta, sisi hatujamuona. Lakini nyinyi ndio mnaongoza maadui kwenda kwenye pango. Hivi ndivyo watu wanafanya, wanatufunga na sheria zao, wanafanya maisha yetu ikuwe magumu, tuwafunga kifedha, watafanya chochote kuhakikisha kwamba hauwezi jisaidia ili adui aweze kukushika. Ili adui aweze kukushika. Mfunga Samsoni kweli, mko na akili. Samsoni akaambia, niapieni ninyi wenyewe hamtaniua. Na wakamwambia, sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Hata hii ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Wafilisti walipewa tayari Samsoni na watu wake ndio wanamkabidhi. Watu wake ndio wanamkabidhi katika mikono za adui. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Samsoni anafanya huduma ambayo alitumwa na Mwenyezi Mungu, hawatamuweza. Kwa sababu Samsoni anafanya huduma yake Mwenyezi Mungu, hawatamuweza. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamwijia Samsoni kwa nguvu, Na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Yaani mbinu zote ambazo wanatumia kutufunga sisi, kwa sababu tunawatetea, wanatufunga nataka kutukabidhi katika mikono za adui, na zikatike zote. Bado Samsoni aliwashambulia. Nashukuru Mungu. Sasa Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Usicheze na watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kati yetu. Mbinu zenu za kuwamaliza haziwezi. Hata mkishirikiana na maadui hamwezi. Wataendelea kufanya hiyo kazi, wataendelea kufanya huduma. Kwa hivyo mwana Padre Pio, kuwa macho. Watu ambao unasaidia ndio wanakugeuka, ndio wanashirikiana na maadui, wanafikiria unawasababishia mikosi. Lakini usikate tamaa, Mungu atasimama na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio. Mungu, umetutuma tusaidie watu ambao walikuwa wanapitia changamoto katika familia zetu, katika mitaa zetu, katika jumuiya zetu, parokia zetu, mahali petu pa kazi. Ila watu ambao umetutuma tuwasaidie wametugeuka na kujiunga na Wafilisti na kujiunga na maadui zetu. Wanawasaidia kutufunga na kutukabidhi mikononi mwao ili watuangamize. Nakataa mipango zao zote, mbinu zao zote ambazo wanaenda kutumia kutaka kutushika na kutuangamiza. Mungu ukaziharibu, ukaziharibu na ukaziharibu kabisa. Sisi tuendelee tuna kazi yako, tuendelee kufanya huduma yako. Moto wa Roho Mtakatifu na ukafanye kazi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Tufungulie njia. Huduma ambazo uliweka katika mikono mwetu, Mungu tunaomba ziendelee, zisikwame mahali popote. Tuendelee kusaidia watu wako, hata kama wanatupiga vita. Mungu tutetee na tupe nguvu. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kufanya kazi. Ushindi mkubwa wa Mungu, ulinzi mkubwa wa Mungu unaendelea kuonekana. Tembea Roho Mtakatifu. Kutana pia na mahitaji ya wanapadre Pio wote na wote ambao wanasikiliza hili somo. Na pia kule ambako watu wako wamenyanyaswa, walikuwa wamejitolea kusaidiana, wakatekwa nyara, wakafanyiwa vitu vibaya, wakafungwa ili Wafilisti wawaue, wawafanyie kitu kibaya. Mungu waponye na waeke vizuri, waponye na waeke vizuri. Kutana na mahitaji yetu mengine katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake, azidi kutuombea, na Mama Bikira Maria endelee tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, mubarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.